What's up my people? What's up my people? How you doing? Leo nataka tupige story mbalimbali kuhusu maswala ya airport, yani international airport. Unapojiandaa kusafiri, kwa sababu huu ni msimu wa safari, sisi tunaita high season, kuanzia mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 12, watu wanasafiri sana kutoka mataifa tofauti tofauti. Leo nataka tuangazie sana baadhi ya maswali ambayo yanaulizwa kwenye airport za kimataifa, kwenye international airport, lakini pia utaratibu mzima, namna ya kujipanga na kujiandaa unapo approach airport au stendi ya ndege. Maanake unajua wengi wamezoea kwenda stendi za mabasi. Sasa kwa namna moja ama nyingine inaweza ikatokea kwamba ukapata safari ya kimataifa, ni vitu gani unatakiwa kuzingatia? Na leo tunapiga stori za kawaida sana, lakini ambazo ni overall in general kuhusiana na masuala ya airport au viwanja vya kimataifa. Jambo la kwanza, tofauti kati ya viwanja vya kimataifa na viwanja vya domestic airport ni kwamba ni swala la reporting time. Reporting time normally au usually kwenye viwanja vya domestic airport, viwanja vya ndani ya nchi, unatakiwa kuripoti masaa 2 kabla ndege haijaondoka. Lakini kwenye international airport ni masaa 3 mpaka masaa 4 kabla ndege haijaondoka. Tuanzie hapo. Tofauti ya muda, kwa nini uripoti mapema zaidi kwenye viwanja vya kimataifa? Ni kwa sababu mtiririko wa kucheck in kwenye viwanja vya kimataifa ni mrefu zaidi, mlolongo ni mrefu zaidi kuliko mlolongo wa kucheck in kwenye viwanja ambavyo sio vya kimataifa. Kuna document nyingi za kuzikagua na kuna maswali mengi ya kuyapitia kabla ndege haijaondoka kwenda kimataifa. Yaani kuna vitu vingi lazima uweze kuvionesha na kuviprove, tofauti na viwanja vya kitaifa ambavyo viwanja vya kitaifa ni unachotakiwa kuonesha ni very simple, ni kitambulisho chako, yani kilingane na majina ambayo yapo kwenye tiketi yako ambayo umebuki siku hiyo. Lakini kwenye viwanja vya kimataifa kuna visa, kuna kukaguliwa masuala ya vipimo mbalimbali, kuna vitu vingi ambavyo vinatakiwa, kuna magate ambayo unasafiri, kuna viwanja vingine ni vikubwa sana, unasafiri yani umbali hata wa kilomita 2 kwenda kwenye geti ambalo unatakiwa kupanda. Kwa hiyo kuna vitu kadhaa vya kujiandaa. Jambo la kwanza ni muda. Unaposafiri kimataifa, kuna mtu ambaye unaniangalia sasa hivi labda ndo unajiandaa kusafiri kimataifa, haujawahi kusafiri kimataifa toka umezaliwa. Okay, sawa, umepanda panda hivi vindege vya Tandahimba na Nyumbu, sijui wapi wapi, hivi vindege vya hapa na pale vya ndani ya nchi. Hivyo visikupe stress, hamnaga stress hapo. So kuna vitu kadhaa mimi nataka nikupitishe vya kawaida, lakini vitakutoa jasho endapo usipovijua. Cha kwanza, aina ya viatu unavovaa ukiwa unasafiri kimataifa. Ufahamu kwamba kila airport utakayofika kuconnect ndege lazima utafanyiwa tena check in. Umenielewa vizuri? Sasa kwa mfano, mwanakwetu, umevaa buti, umevaa labda safari buti, umevaa buti ambayo ina kamba mwanzo mwisho, na unajua unasafiri, na unajua katika kila kiwanja ambacho unasafiri lazima uvue viatu uweze kukaguliwa. Na usiniulize ni kwa nini, ni kwamba ni utaratibu wao, labda usije ukawa umeficha vitu fulani chini ya miguu, kwa lazima uvue viatu uweze kukagua. By the way, mimi naitwa ArrivalTv Mwanakwetu. Kama ndo the first time unanitazama, please nikuombe sana uweze kusubscribe, like, comment na kushare. Let's go this family together. Sikiliza, kama mimi napata muda wa kukuongelesha, wa kukusanua, na kuna watu wengi sana wamenufaika na chaneli hii kwa sababu napata comment mbalimbali kwamba mwanakwetu, asante, nimejifunza 1 2 3. So kama mimi nimejitoa, ninakufundisha, ninakuelekeza, hunilipi, hujanipa hata 100, lakini najaribu kukusanua. Kwa nini wewe usibonyeze tu alama ya kengele, kusubscribe, kulike, comment na kushare, yani kuonesha tu kwamba you really appreciate what we're doing right here in ArrivalTv. So anyway, tuachane na hayo kwa sababu pia ni maamuzi yako ya kusubscribe. Endapo umeona kwamba unafaa kuwa familia, basi una subscribe. Ukiona kwamba tunaongea pumba, tuachie pumba zetu au niachie pumba zetu, mimi zinanifaa mwenyewe. So swala la kwanza viatu, kama nilivyosema. Swala la pili ni viatu. Swala la kwanza ni kwamba muda unatakiwa kuwahi.
Kuna wale watu wanajifanyaga wako busy sana. Mimi nikiendaga nikisafiri kwa mfano domestic, naona kuna mtu anajifanyaga yako busy sana, yaani anakuja dakika chache mno kabla ndege haijaondoka. Sikiliza, kwenye international flight ama international airport lazima uache tabia ya kujifanya wewe uko busy sana, unakuja wakati ndege inakaribia kuondoka. Achana na hiyo mambo, hiyo mambo kimataifa hailipi. Lazima uwepo airport masaa 3 au 4 kabla, kwa sababu cha kwanza sio wewe peke yako unasafiri, kuna wasafiri wengi wanasafiri. Na cha pili, ungependa kuverify ticket zako. Kwa mfano, unapokata tiketi wewe mwenyewe binafsi online au unapokata kupitia makampuni kama sisi, tunakupa details za safari, lakini unapofika airport wahusika wa hiyo ndege wanakupa boarding pass. Mtanisamee kidogo leo mafua ninayo, lakini I don't care, lazima mzigo upigwe, hata kama mafua yapo mzigo upigwe. So wanakupa boarding pass ya hiyo airline. Sasa ili wakupe boarding pass, kuna uwezekano kwamba lazima wa activate hiyo tiketi. Labda tiketi yako sawa imebukiwa, ina taarifa za kila kitu, lakini haijakuwa activated kwenye mfumo wa system za flight siku hiyo. Naposema kuactivate, hizi flight zinaconnectiwa. Kwa mfano unatoka Tanzania labda unaenda Doha, unaenda Amsterdam, unaenda Dubai, unaenda Kenya, unaenda Ethiopia. Sasa lazima hizi tiketi ziweze kuwa activated ili ziweze kulink na zile ndege zingine ambazo una connect nazo. Na hii ndio faida ya kwanza ya kuhakikisha kwamba unawasili mapema kwenye uwanja wa ndege ili zifanyiwe activation. Na hapo kwenye activation unaweza ukapewa boarding pass za safari nzima au ukapewa tu boarding pass. Tuseme labda unapanda ndege kutoka Tanzania kwenda Amsterdam, labda ukapewa tu boarding pass ya Dar es Salaam International Airport kwenda Amsterdam, okay? Alafu ukifika Amsterdam tena watakupa boarding pass nyingine ya kutoka Amsterdam kwenda Marekani. Sasa inatofautiana. Kuna wengine wanakupa zote tatu, kama una connect flight tatu wanakupa zote tatu. Kuna wengine watakupa boarding pass moja. Kwa hiyo umuhimu mojawapo wa kuwahi ni kuziactivate hizo ticket kwenye hiyo siku iliyopo, kwa maana ya kupatiwa boarding pass na utaratibu mzima pia wa city ama kupali utakaa kwenye ndege. Watu wengi wanapobuki tiketi za ndege hawajui watakaa wapi, lakini ukifika airport ndo unaweza ukapewa kwamba you gonna sit kwenye kiti namba fulani. Kwa hiyo cha kwanza, wahi masaa 3 kabla. Kubali tu kutii. Kuna watu wengine ni wakorofi, yani anajua kabisa kwamba reporting time ni 3 hours before, anakuja baada ya muda fulani ambao umeshapita. It's not fair, it's not okay, kwa sababu kuna maswali mengi. Baada ya kuwahi airport, epuka sana maviatu makubwa makubwa. Mimi nakushauri vaa either simple rubber ambazo unaweza tu ukatoa mguu wako, au vaa hata open shoes ambazo ukachomoa tu mguu. Achana na maviatu matimberland ya nini, matimberland ya nini, wakati unajua kabisa kwamba unasafiri na unajua kwamba ni lazima utavua viatu, penda usipende, utavua viatu ili waweze kukufanyia check in. Jambo lingine la kuzingatia ni kwamba mabegi normally ni mabegi mawili ndio yanaruhusiwa kuingia kwenye ndege, mabegi mawili na yana uzito fulani. Kila ndege ina uzito wake. Kuna zingine ni kilo I mean 45 kwa mfano kwa international flight unaweza kukuta ni kilo 45, kwa domestic flight labda kilo 20, 22, 18, whatever. Unaposikia neno swali ambalo lazima utaulizwa, how many bags are you check in? Utaulizwa ni mabegi mangapi uta check in. Sasa wewe kwa akili zako wewe mwanakwetu unaweza ukafikiri kwamba anapokuuliza check in ni za kuweka ndani ya ndege, kwa maana ya kwamba unaingia nazo. No, wanaposema check in bags ni begi ambazo zinapita cargo department, haziingii na wewe kwenye nini, kwenye aircraft, haziingii na wewe kwenye ndege, zinapita kwenye cargo department. Kwa kama una mabegi mawili utasema tu kwamba nina check mabegi mawili, na utaamriwa kuweka hayo mabegi mawili kwenye hiza zile mashine za kufanya scanning au kwenye kipimo cha kupima uzito wa hayo mabegi, na moja kwa moja hayo mabegi yataenda kwenye cargo department. Naomba ufahamu kwamba kama unasafiri kwenda mbali, labda Uingereza, Marekani, China na vitu kama hivyo, ufahamu kwamba begi utakapoliweka Dar es Salaam au Kenyatta International Airport, Jomo Kenyatta International Airport kwa maana ya Kenya, ni kwamba hiyo begi utaikuta kwenye final destination endapo hiyo ndege ina exit kupitia final international. Kwa mfano, kama unaenda labda New Jersey au unaenda Chicago, lakini unapitia labda airport nyingine fulani hivi ambayo we mwenyewe labda unapitia JF Kennedy, manake ni kwamba hizo begi utazikuta JF Kennedy, na kutoka JF Kennedy utazichukua hizo begi tena kwenda kwenye flight inayoenda Chicago na vitu kama hivyo. Kwa hiyo basi, kama una vitu vya kutumia tumia, labda mswaki, kwa sababu lazima ujue kwamba inawezekana ukakaa Netherlands kwa muda wa masaa 8, inawezekana ukakaa Qatar kwa muda wa masaa 8. Sasa hapo utataka kuswaki, labda utataka kula biskuti mbali moja mbili tatu. Kwa lazima uwe na kabegi kadogo ambako kana matumizi yako ya njiani. Safari ya kwenda Marekani inaweza kuchukua masaa mengi sana. Kwa lazima at least uwe na labda mswaki, utafika mahali utatakiwa kuoga kwa sababu it's a long, long journey. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ukiweka begi Tanzania utalikuta kwenye international exit, then utalichukua kwenye international exit kuweka kwenye domestic flight, kwa sababu kuna watu ambao wanaenda nchi fulani, lakini wakifika kwenye hiyo nchi bado watatakiwa kuconnect flight kutoka hapo kwenda kwenye mji mwingine wa nchi ambayo wamekwenda. Mimi naitwa ArrivalTv Mwana Kwetu, tunashughulika na masuala ya safari za kimataifa, lakini pia tunashughulika na mambo ya utalii. Nimekuwekea website yetu hapo www.shoshanafricasafari.com. Unaweza ukatutembelea hapo na kuona vitu ambavyo tunavifanya zaidi. Kama unataka kusafiri kwenda nchi yoyote duniani, unataka visa, unataka ushauri tu wa masuala ya kushauri, pia unataka kwenda wapi, upitie wapi na vitu kama hivyo. Sisi ni travel agents but pia ni tour operator. Kuna namba zetu hapo kwenye description ya screen yetu, I mean kwenye description ya channel yetu. Kama uko YouTube hapo chini baada ya jina kuna namba zetu, hapo TikTok pia chini kuna namba zetu, Instagram pia hali kadhalika kuna namba zetu. Tuko tayari kukushauri, kukupeleka unakotaka kwenda, okay? Endapo utataka kufanya safari na sisi, sio lazima, lakini ni wewe mwenyewe utakapo, kama utaamua kutuamini kwamba tunaweza tukakusaidia, we can help you. So cha kwanza nimesema wahi mapema airport, epuka viatu vikubwa, okay? Lakini kwa wanaume pia epuka masuruali makubwa ambayo unafunga na mkanda, kwa sababu airport lazima uvue mkanda. So ni vizuri sana kuepuka misuruali mikubwa mikubwa kama ile yangu ambayo nilikuwa navaa miaka ile nikiwa nasafiri domestic. Nakumbuka siku moja mimi for the first time kupanda ndege ilikuwa mwaka 2007 nikiwa natoka zangu Dar es Salaam ya Nyerere International Airport kwenda Mwanza. Sasa wakati huo nilivaa lisuruali likubwa, afu nilipofika hapo airport, kumbe mwenzangu ni lazima utoe mkanda. Ilinipa shida sana kushikilia mkanda mpaka kupanda kule juu, kwa sababu ilikuwa ni noma sana. Lakini nakumbuka pia nilikuwa na briefcase yangu zile za kufunga na password, alafu sikuwa na hela, lakini nilikuwa nafunga na password. Unajua maskini bwana, maskini ana namna mbalimbali za kujitesa yeye mwenyewe. Imagine sikuwa na hela, lakini nilikuwa na zile briefcase za plastiki alafu nimezifunga na password na sina hata cha kuibiwa. Sijui nilikuwa nafunga kwa sababu gani, I don't know, but anyway imeenda hivyo. So epuka sana linguo ambalo linafungwa na mkanda, umenielewa vizuri? Vaa kinguo simple ambako kinakutosha, kwa sababu kumbuka utakuwa unakaguliwa airport kwa airport. Kama una airport tatu na connection tatu, maana mara nyingi kwenye hizi ndege za kwenda mbali connection zinakuwa tatu, unatoka kwenye nchi yako unaenda nchi nyingine, unatoka nchi nyingine unaenda final destination. Kwa hiyo ina maana utakaguliwa mara tatu. So epuka linguo ambalo lazima uvae limkanda. Epuka manguo makubwa makubwa. Sometimes vaa simple, labda t-shirt, pants au anything like it's very simple, ni open shoes, yani vitu ambavyo havitakupa stress kwenye safari. Umeelewa vizuri? Sipendelei sana na sishauri sana uvae suti na tai wakati unasafiri. Vitu kama hivyo havi make sense unless kama uko kwenye diplomatic flight, kama uko kwenye ndege ambayo walioko humo ni madignity diplomat ambao ni viongozi wa serikali. At least kidogo kuna kuaga na afueni, kwa sababu kuna tofauti kati ya check in za diplomat na check in za watu wengine, kina Kajambanani na vitu kama hivyo, kina Mwanakwetu na vitu kama hivyo. Mimi naitwa ArrivalTv. Asante sana kwa kusubscribe, kulike, comment na kushare. Kama bado hujafanya hivyo, please do that ili tuweze kugrow. Jamani, to grow hii family ya YouTube ili iweze kulingana na content ambazo tunazitoa. Tunatoa content ambazo ni za hali ya juu sana na tungependa kuona fans wetu pia wakitusupport. Kwa hiyo wahi mapema airport, vaa viatu ambavyo ni simple na uwe tayari kujibiwa. Mabegi, beba mabegi mawili. Kama utabeba zaidi ya begi moja, basi hakikisha kwamba unaweza pia ukalipia charges fulani. Lakini kuna faida. Kwa mfano kama umepanda premium class au business class, kuna exit, I mean excess weight, kuna uzito wa ziada ambao unaweza pia ukaruhusiwa kuweza kuingia nao kwenye ndege. Jambo jingine, kuna maswali ambayo lazima utaulizwa na kuna tabia za airport tofauti. Kwa mfano airport za Marekani, moja kati ya tabia za airport za Marekani ni kwamba utaulizwa, je, kuna mtu yeyote ambaye umeliacha hili begi lako hata kwa dakika chache au mbili? Niliwahi kusema kwamba ukiwa unasafiri kimataifa, kale kabegi kako ambako umeingia nako kwenye ndege, ukishuka kwenye airport moja kwenda kuconnect airport nyingine, tafadhali sana usiache hilo begi lako holela, nenda nalo chooni. Kwa nini? Kwenye sasa hivi ilivyo, watu wanasafirisha madawa ya kulevya. Kwa unaweza ukatokea mtu akakuwekea kitu kwenye begi lako, then ukafika kwenye check-in point ukajikuta una madawa ya kulevya na bahati mbaya sana hukuweka ila umewekewa. Ni vizuri kuelewa kwamba watu wamejanjaruka na watu wana njia nyingi za kusafirisha madawa ya kulevya. Kwa kwenye airport za Marekani utaulizwa hivi, je, kuna mtu yoyote amekupa kitu kusafiri nacho? Kama yupo sema ndio, kama hayupo sema hayupo. Je, umeliacha begi lako kwa dakika kadhaa? Kama ndio sema ndio, kama hapana sema hapana. Lakini ni vizuri sana uka make sure kwamba uko na control ya mabegi yako from airport 1 to the last airport ambapo unakwenda wewe mwenyewe. So hizo ni checking point na international flight. Nimewahi kusema kwamba kwenye boarding pass kuna barcode numbers. I don't know if I can show you barcode number, but unazielewa barcode number vizuri. Kuna mashine ambazo ziko kwenye airport mbalimbali za kimataifa ambazo ukiscan hiyo barcode number itakuonesha flight yako, schedule yako, kwa sababu unaweza ukajikuta unasubiri ndege kwa masaa 4, 5 mpaka 8 mpaka 10. Sasa uelewi hiyo ndege inakuja saa ngapi, na kwenye zile skrini za airport kama ndege bado iko mbali sana kiratiba, unakuta kwamba hawajaiweka kwenye screen za airport. So utajuaje ndege yako na gate lako? Ni kwamba pale ambapo utaskani zile barcode na moja kwa moja zitaweza kukuonesha kwamba ndege yako ni muda fulani, ili uweze kuget prepared for the next flight. Mimi naitwa ArrivalTv Mwanakwetu. Asanteni sana wadau kwa kuweza kucomment, kulike, kusubscribe, kushare na kukliki alama ya kengele. Ninaona message na comment nyingi. It's give me a vibe to come on a video, I mean on a camera, kuweza kushare taarifa mbalimbali ninazozijua kwa ajili ya kimataifa. Leo tulikuwa tunaangazia mfumo mzima wa viwanja vya ndege vya kimataifa. Kumbuka kwamba hauulizwi tu maswali ubalozini, unaulizwa maswali pia unapokuwa unasafiri. Jambo la mwisho, kumbuka kuwa na kalamu unaposafiri, uwe na kalamu kwa sababu ingawa sasa hivi it's more electronically kwenye airport mbalimbali, lakini inaweza ikatokea unatakiwa kuandika kitu fulani fulani. Jambo la mwisho kwa leo, epuka sana ubitozi unaposafiri. Unavaa ma headphone makubwa makubwa, especially kabla ndege haijaondoka, kwa sababu ni muhimu kusikiliza matangazo ya viwanja vya kimataifa, kwa sababu ndege ni nyingi na mara nyingi zinafanana majina. Okay? Na sio tu majina, ndege nyingi zinaweza kuwa zinaenda the same destination ambayo wewe unaenda. Sasa lazima uweze kukariri namba ya flight, namba ya ndege, ili unaposafiri usimiss your flight. Mimi nachofanya kama ArrivalTv ni kukuondolea stress mbalimbali za safari, zikiwemo connection za ndege, zikiwemo namna ya kuingia kwenye mandege haya makubwa. Umezoea kusafiri na tundege tundege utu wa kwenda Tandahimba, sasa unaenda kuingia kwenye Boeing, oh my God, unaenda kuingia kwenye Airbus, ndege ambayo inabeba abiria zaidi ya 500.
You be shocked, my dear, but it's a nice experience. Niambie comment yako kama umewahi safiri na mandege makubwa, what was your experience na vitu mbalimbali kama hivyo. Mimi naitwa ArrivalTv, nakupenda sana, tuonane kwenye video nyingine. Bye bye.